Uwasilishwaji umefanyika wa bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa mwaka wa fedha 2025/26.
Mm.
Na baada ya uwasilishwaji, kama kawaida, wabunge hupata nafasi ya kuchangia hoja na kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na sekta husika. Na miongoni mwa jambo ambalo limeibuka bungeni ni swala la maadili.
Ah, swala la maadili.
Maadili katika jamii inayotuzunguka ama jamii tunayoishi.
Na sisi wenyewe.
Ehe, na sisi wenyewe ndio jamii yenyewe yenyewe. Sasa mbunge wa viti maalum Dr. Thea Ntala yeye amesema serikali ni lazima ichukue hatua na kusimamia swala la maadili, akieleza kuwa kwa sasa yanafanyika mambo mengi sana kinyume na maadili.
Mm. Mhm.
Miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumzia bungeni wakati akichangia hoja ni swala la uwepo wa vigodoro, vile vikundi vya kina dada ama kina mama ambao wanacheza
Eh. Eh. Ah, sasa kwani vigodoro vina shida gani? Ah, kumbe uwepo wa sasa eh.
vigoma. Sijui kama unaelewa, wanacheza vigoma, sio kucheza tu, lakini wanakuwa wamevaa nguo, lakini zile nguo ambazo wamezivaa wanajiloanisha na maji,
Ah. Eh. Mm. Ah, kangamoko.
inakuwa tepe tepe. Unaelewa tepe tepe?
Kangamoko laki si pesa.
Msikilize hapo.
Bwana.
Sasa hivi ni aibu, kuna wanawake wanacheza vigodoro. Dar es Salaam ndio inaongoza. Hivi kweli wanacheza nguo zile, nasikia zile nguo wanazilowesha maji, halafu wanavaa ili sehemu zao zile zitingishike. Jamani, tunaona hayo kwenye maklipu. Serikali mko wapi? Kamata hao wanawake. Watu wanavaa nguo za ovyo. Na hii singeli imekuja vizuri, wameibadilisha, wanacheza ovyo. Mheshimiwa Bashungwa, saidianeni na Mama Gwajima. Kamata wale wanawake wote wanaocheza, wanatuaibisha. Wanatuaibisha kabisa. Lakini kuna watu wanacheza, unaona kabisa hii ni sawa. Alikiba anavaa vizuri. Tunataka wanamuziki wanaovaa vizuri. Tunataka wasanii wanaovaa vizuri. Kuwa msanii, kuwa maarufu, sio kuvaa nguo za ajabu, sio kuimba nyimbo za matusi. Sasa haya mambo tukiwa serious right from the beginning, watu watajua Tanzania sasa iko sawa. Ukatili ndio umezidi, ubakaji upo.
Ah, nani tena? Ah ah. Ah.
Umeelewa?
Tubaki kwenye vigodoro kwanza. Chimbuko la vigodoro ni nini haswa?
Ni wapi
Ni ngoma za, ni tamaduni za baadhi ya makabila ya Kiafrika,
vigodoro? Asilimia kubwa ni pwani.
ni pwani.
Na ndio maana amekwambia hapo mara nyingi vinafanyika wapi?
Dar es Salaam ndo vimekithiri sana.
Dar es Salaam, kwa sababu ni huko huko pwani. Lakini shida sio kucheza kigodoro, ni namna gani wanacheza.
Ah. Namna wanavyocheza si ndio utamaduni wa hiyo ngoma?
Sio utamaduni hauhusiani na kuvunja miiko ama maadili ya jamii husika. Kwani wakiwa wakati mwingine barabarani,
Kwani vinachezewa wapi vigodoro hivyo? Barabarani. Wanakuwa na vibali?
kwenye uwazi wa watu
Wana vibali? Maana mimi ninachokifahamu ni kwamba ili upite barabarani na ngoma, sawa?
hapo kwenye vibali sasa.
Yani kwamba ili upite, kwa sababu sisi tunafanya matangazo ya barabarani haya, road PAs, ndio? Lazima uende jiji pale, ofisi ya utamaduni, ukate kibali. Sasa wao ikiwa wanavunja sheria kwamba wanapita barabarani na muziki na ngoma na hawana kibali, kosa kisheria.
Sasa Fredi, unategemea kwa aina ile ya uchezaji watakuwa na kibali? Kibali gani kinaruhusu wacheze utupu?
Na nani ambaye anawaruhusu waingie barabarani na kucheza barabarani vigoma, vigodoro?
Wanajiruhusu wenyewe. Ndio maana mheshimiwa mbunge hapo amesema wizara husika kwa kushirikiana na wizara ya mambo ya ndani ya nchi waungane wakomeshe hivi vitendo.
Mm. Ah, kwa hiyo ina maana kwamba anazungumzia ngoma au anazungumzia vibali? Anazungumzia kuanzia mavazi.
Aina ya huo mchezo amezungumzia hapo pia, singeli inabadilishwa, yaani muundo wa singeli ambapo inatakiwa kuwa imebadilishwa maana, unaonekana sasa ni mziki wa kihuni, wakati sio hivyo ambavyo unatakiwa kuwa.
Mm. Ah. Eh. Eh.
Ni sawa na vigodoro pia.
Ah. Mimi mwenyewe nilikuwa najua zamani singeli ni muziki wa wapagazi wale, watu wanaopanda, unasikia panda juu ya mti, panda juu ya mti. Na mtu anapanda.
Ndo wapagazi. Ifike wakati sisi jamii wenyewe tuwe wa kwanza kukemea vitendo vya namna hii.
Mm.
Tunapovifumbia macho na kuvifurahia, Tusitegemee kwamba mamlaka husika peke yake itaweza kufanya hili jambo.
Lakini hili
Sawa, yenyewe ina nafasi yake, lakini sisi pia wananchi tuna nafasi yetu ya kukemea masuala kama haya.
Na kuna kipindi haya masuala ya kangamoko, sema kangamoko ndembe ndembe. Kangamoko ndembe ndembe ndio ile.
Ulitumia neno gani laki si?
Kangamoko ndembe ndembe laki si pesa. Sasa ile kuna kipindi kweli wawakilishi wetu walipiga marufuku sana. Walipaza sauti na ikapigwa marufuku. Na hata kwenye matangazo mengi yalikuwa yanatangaza kwamba patakuwa pana kangamoko ndembe ndembe. Zikapigwa marufuku.
Swala lingine ambalo mheshimiwa mbunge amelizungumzia hapo ni swala la wanaume kusuka.
Wanaume
kusuka. Na sio kusuka tu. Yaani wameona kusuka haitoshi, wanaanza kupaka nywele rangi.
Sasa wanaume kusuka si tamaduni jamani, wao wapo.
Tamaduni ya wapi?
Kusuka, mbona mababu walikuwa wanasuka nywele zamani jamani?
Wapi? Babu yako gani alikuwa anasuka?
Ndugu zetu wa Maasai, mbona tamaduni zao
Umeshasema ni wa Maasai, na wanavyosuka wa Maasai sio wanavyosuka vijana wa sasa hivi.
Fashion.
Fashion.
Mpaka kusuka.
Naomba nimuongezee mchangiaji kwamba kwa kweli kuna umuhimu sana wa kuangalia maadili yetu. Leo kuna vijana wanasuka kama wanawake. Kwa nini isichukuliwe hatua ya kuwanyoa nywele tunapokutana nao barabarani?
Naipokea hiyo taarifa. Na kwa hiyo tuangalie hivyo vitu jamani, hebu tusimame kwenye maadili. Tuwe kama Wakorea jamani, tusimame kwenye maadili. Wanapaka, yani ni vitu vya ajabu kabisa. Simameni kwenye, na mimi hapo niwaombe sana. Mama Gwajima, saidianeni na Bashungwa. Mheshimiwa Bashungwa, hao ndio hiyo maeneo yako. Kamata, kamata.
Inabidi tuanzishe kampeni ya kutembea na mikasi.
Tutengeneze.
Sasa mheshimiwa anasema kwamba tuwe kama Wakorea. Sasa tukiwa kama Wakorea tunatoka kwenye maadili yetu sasa Kiafrika.
Ametolea mfano wa kwamba mwe kama Wakorea kwa maana ya namna wanavyozijali tamaduni zao na kuziheshimu. Sio kwamba ndo mfate zile tamaduni zao kule. Sasa hili swala la kusuka nywele hili.
Nchi inaongozwa na katiba, si ndio?
Wanaume.
Nchi inaongozwa na katiba, katiba ya nchi. Nadhani pia hata mwongozo wa maadili ya kitaifa tuna ulazima wa kuwa nao na uwe wazi kwa kila mmoja kuweza kuupitia, kusoma na kuelewa.
Unaonaje tuanzishe kampeni ya kutembea na mikasi na nyembe kwa ajili ya kuwanyoa wanaume ambao wanasuka nywele?
Kwa ajili ya nini? Sasa kunyoa nywele, unajua mtu ambaye hana nywele hawezi akaamua kuzisuka.
Kuna mtu ambaye hana nywele?
Maamuzi ya kweli kusuka nywele mtu kuna wewe kuna kuathiri nini?
Kwani wewe ukichana tu hizo nywele ukaonekana mwanaume huyu hapa mwanaume rijali, unapungukiwa kitu gani?
Na kuna muda pia tukinyoa vipara kabisa, kuna watu wataongea tu.
Ni heri uwe kipara, ni heri.
Vijana wanyoa vipara sana.
Tena ukinywa kipara unaonekana genius.
Genius.
Huyu hapa mwenyewe.
Utasikia vijana wananyoa vipara sana. Mabarabarani huko vipara vinang'aa, vinaumiza madereva macho. Siasa hii.